Kubwa tu mimi ninachokiomba, hukiomba sana kwa sie tusomaa, mkiwa na mimi mmoja tupo Masala yakiwa ya khilafu, tuwe na heshima. Ikiwa kesi haina khilafu, basi kuwa mkukutu vyovyote vile utakavyokuwa sawa, tupo Lakini masala yakiwa masalatun khilafia, basi tuwe na nini? Na heshima. Ukikaa wewe kwenye msimamo huu, una hiari yako kuchagua pa kukaa kwa mujibu wa ufahamu wako. Ukiona kwamba mimi naungana na hawa wanaosema ya aina yoyote kwa dalili zile mimi walizozitoa zimeniridhisha, bakia hapo, tupo Lakini usije ukaja ukamkufurisha yule mwingine ambaye yeye kapita mapito ambayo kinyume na yale uliyoyakubali wewe. Twafahamiana? Ukikosa kufanya hivyo, kama ukakosa hiyo heshima, ukijichunguza sana tu, kama utajichunguza utajipeleleza, basi utajiona kwamba nakosea kweli kweli. Kwa mfano, sawa Kwa mfano wewe unayesema kwamba hirizi zilizokuwa za dua na zimeandikwa Qur'ani si tatizo, tuko pamoja Kwa nini si tatizo? Kwa sababu kuna masahaba, kuna Mama Aisha. Mama Aisha ana daraja yake kubwa. Tumekafika kusema, kamthibitisha kwamba nusu ya elimu yangu iko kwa huyu mwanamke mwekundu ambaye ni Mama Aisha radhiallahu anha. Kwa sababu Abdallah bin Amr bin As ni sahaba mkubwa kweli kweli katika wanawavuoni wa sharia, katika maabadila, na yeye yumo. Hasa ukaona kwamba kwa kutukuza msimamo wako ukautukuza, sasa ukasema wale waliosema na wanaovaa hizo hirizi za adhiya, wanaokataa kwamba unakataa hirizi ya adhiya isiyo haifai, manake wewe sasa unakataa Qur'ani wewe, si ndio? Utakuja hiyo, manake wewe ukikataa manake unakataa Qur'ani, kwamba hata Qur'ani haifai, tupo wewe unakufuru. Itakuwa umewakufurisha wale masahaba. Hapo wametajwa Ibn Abbas. Ibn Abbas si maskhara na yeye, tupo Tume alimuombea kwa sababu Allahumma faqihu fi dini wa alimhu ta'wila. Yeye katika wapingaji kwamba yoyote mmoja ni yeye, tupo Na wenzake hao wengi tu ambao ni masahaba vile vile wako msimamo huo pamoja na Wahanafia. Utakuwa umewakufurisha. Wajionaje wewe? Hujioni kama unakwanga? Na kinyume chake, ikiwa wewe msimamo wako ni kwamba mimi bwana yoyote haifai, ni haramu, shirki, tupo Sasa yule ambaye anavaa hirizi ambaye imeandikwa dua au aya, ukaanza kusema wewe mshirikina, kafiri, umemtia kwenye ukafiri, si ndio? Utakuwa umewatia ukafirini nani? Mama Aisha radhiallahu anha, kwa sababu msimamo wao wamechukua huko. Umemtia ukafirini sahaba Amr bin al-As na wenzi wao, lakini na maimamu Maliki, tupo Imamu Ahmadi, maana yeye kuna huku na huku lakini mpaka na wale baadhi ya Mashafiia. Je, wajisikiaje wewe kuwatia ukafirini au kuwatia ushirikina katika watu kama hao? Hujioni kwamba kidogo unakuwa, jamaa, mnanifahamu vizuri? Tunatakiwa tukisoma tusome kwa heshima, jambo ambalo wasomaji wengi tunaosoma tunakosa hicho kitu, heshima. Mtu akishaona yeye, mimi msimamo wangu nimeuona huu, basi aamua kuwaingiza motoni wote ambao hawakubaliani na ule msimamo wake. Hii si katika usomi na si katika uadilifu wa usomaji. Nieleweke, ikiwa ni masalatun khilafia, tupo Kwa sababu kwa mfano ukilichukua hili wewe na msimamo wako, ukiulizwa utasemaje? Utasema hu msimamo. Yule anayesema kwamba ya aina yoyote haifai atakwambia hu msimamo ni wa salafu na salihi, ni msimamo wa salaf salihi, si ndio? Kasema uongo? Hajasema ni msimamo wa salafu, si sahaba ndo salafu.
Hana huyu anayesema zilizokuwa za nini pia nazo si tatizo, na yeye pia ni salafu saleh vile vile. Sikina mama Aisha nao vile vile ni salafu wao vile vile. Sasa yupi mbora? Usigeuke wapiganisha kuku. Usigeuke nani? Wapiganisha kuku. Kazi yako ukimkuta jogoo na jogoo wako kwa pane, ukikuta unamrushia tu jogoo wangu. Kwa hiyo kana wapiganisha tu, sahaba au bwana wangu mie ndio salafu wazuri au wale wote masahaba na wote wanaijua dini kuliko sisi. Sasa ikiwa wao walikuwa na hiyo mifahamu, na sisi tunachotakiwa ni kuchunguza ni upi katika huo msimamo ambao wewe utakuridhisha na utakukinaisha. Panda hiyo gari ukishakinai. Nafahamiana? Ilo behewa hilo panda. Lakini na yule ambaye atakinai vyengine akapanda behewa jingine, madhal ni masala ya khilafia, tena khilafu ambazo lahu wajhu, huna nafasi ya kumuingiza kwenye nini? Shirki. Jamani, tukufurishana sana eh? Shirki. Kimkuta tukavaa hirizi shirki, si ndio? Pasi na kujua kwamba hii ya nini, hii ya nini. Lakini na wavaaji na wao hawachunguzi ni hirizi gani, wajivalia tu. Jamani, nilisema kule nyuma, tujitahidi kufanyaje? Kusoma. Lakini kusoma si tatizo. Tatizo nini? Ufahamu. Jitahidi sana kupata nini? Ufahamu. Na nilisema ili upate ufahamu sahihi kabisa kuna sharti. Sharti lake ni kwamba misimamo unaposoma eka pembeni. Zile taasubi zile ziweke wapi? Pembeni. Ndio utasoma na utapata ufahamu mzuri. Lakini ukisoma na taasubi yako kwamba wasoma na mashrabi yako uliopewa, maana yake chochote kitakachokuja wewe utakipeleka huko utakavyo wewe. Ndio maana kumekosekana leo uadilifu wa elimu na heshima, kuheshimiana sisi tunaosoma. Kesi iko wapi? Ni kwamba ufahamu wetu. Hawa ni masahaba, si ndio? Kwa mfano tumeona Amr bin al-As anasema mimi ikiwa ni adhiya, yeye mwenyewe kawafunga watoto zake. Mama Aisha anasema sioni tatizo. Tupo eh? Lakini Ibn Abbas yeye na wenzake wasema ni tatizo. Je, hawa waliitana washirikina? Ibn Abbas radhiallahu anhu au anhuma alimwita Mama Aisha we bwana mshirikina, au alimwita Amr bin al-As, we Abdullah bin we mshirikina? Hawakuitana hivyo, na walikuwa wanajuana kwamba huyu ana msimamo huu na huyu ana msimamo huu, waliheshimiana. Sisi tunakosa nini? Heshima. Tunatakiwa twende polepole, ndipo tutakapofahamu. Shehe, adhana bado? Nyie mna matatizo kweli. Kumbe muda ushakwenda sana kwa kweli. Vimekuwa vitamu mpaka azana. Basi tutasimama hapo inshallah. Wallahu a'lam. Kuna swali? Kwa hiyo saa nyingine jamani, wasomaji nyie na mie pamoja tunasoma vitabu sisi. Wengine Allah katujalia tuna idea ya lugha, au sio? Tuko pamoja eh? Sasa unaweza ukachukua kitabu cha vile vitabu vinavyozungumzia tiba, ukamkuta shekhe kaandika pale kwamba mtu akiwa na hichi akiandika aya hii alafu akavaa hirizi inakuwa inamsaidia kinga, ukaanza kusema huyu kichi kitabu cha nini? Cha kishirikina, na huyo mshirikina choma moto, na kama unampata mchome moto. Bila shaka ukiyajua haya, hizo kauli hazitatoka. Tupo eh? Utajua kwamba aliyepita hivyo kapita kwa sababu ya msingi upi. Manake baadhi yetu na mtihani huo. Ukiona tu kataja au andika hii alafu sema si ndo wale hawa. Tunatakiwa tuwe na heshima.
Na ukikuta kitabu kimeandikwa, mimi mwenzenu niko hivi, ninapokuta kitabu hata kama kimeandika kitu pengine kwa akili yangu nahisi basi simsemi vibaya yule mtu, nasema itakuwa mie bado sijafanyeje, sijafahamu. Kwa nimtafute mtu hebu hapa anitolee pini ili nifahamu. Na huwa kuna maswali mimi hujiuliza kabla ya hivyo, hujiuliza kwani huyu alioandika kitabu ni nani? Si shekhe? Ni shekhe, tena ni katika mashekhe pengine ambao watajwa kwenye vitabu vyote tunavyosoma, watajwa wanakubalika. Hujiuliza sasa huyu shekhe huyu na ushekhe wake hivi kweli hamuogopi Mungu? Hujiuliza maswali. Tupo eh? Hamuogopi Mungu? Halafu najiuliza jingine, hivi mimi au sisi ndio wacha Mungu zaidi kuliko hawa? Tupo eh? Najiuliza maswali. Maanake huyu kama hamuogopi Mungu, maanake ndio kaandika hivi kusudi ili watu wakufurishe wakande motoni. Sio kama anifahamu. Mimi jawabu langu hapa huwa kwanza linakuwa zito kuamua. Huwa inanijia kwamba kwa vyovyote hawa ni wanawachuoni na wamesoma sana na wanajua, tupo eh? Na sifikiri kwamba mwanachuoni aandike kitu maksudi kwa ajili ya kufanyeje, kumkufurisha mtu. Na ikitokea basi labda kiubinadamu, kwamba labda pale kakosea kiubinadamu, na kwa kila kawaida hakuna kitabu ambacho kwa hakina nini kasoro ukitoa Qur'an, kwa sababu yote ni alioandika ni nani? Ni binadamu. Kwa hiyo kama kutakuwa na kosa ni la kiubinadamu tunachukulia, lakini tulipaswa sisi tu, anasema Muislamu kumdhania wema nani? Muislamu. Ad-dinu nasiha liman? Lillahi wa likitabihi wa lia'immati almuslimin, si ndio? Na wale maimamu hudhaniana wema. Uislamu ni kudhaniana wema. Tupo jamani? Naam.
Na swala kidogo hapa au nahitaji ufafanuzi katika hii hapa kwenye khilafa ya nini kuvaa hirinzi ya dua na Qurani hapa kwamba hii kuna inafaa. Sasa unavaa, mfano unaamini kwamba hirizi inafaa kwa kutokana na dalili, mfano hizi kuvaa Qurani na pengine na dua zilizopokelewa.
Naam.
Sasa unapovaa ile hirizi unakwenda chooni, unafanya haja zako, unalala na mama watoto, na huku na aya umezivaa. Sasa inakuwa mfano
Inakuwa tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam alikuwa na pete. Sawa? Si hirizi, alikuwa na nini? Pete. Lakini ile pete imeandikwa majina ya nani? Allah. Alikuwa akiingia pahala pachafu anafanyaje? Kwa hiyo na wewe hiyo hirizi yako ukienda chooni usiende nayo, ivue. Basi eh? Shatosheka. Sasa kama utakwenda nalo wewe, hiyo sasa hiyo kesi yako wewe, si kesi ya yule. Sasa na yeye aliyekupa hiyo hirizi kama hakukuelewesha. Tupo eh? Hakukuelewesha kwamba bwana hii maeneo kadha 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 hautakiwi, itakuwa naye kafanya nini? Kafanya kosa au kajisahau utasema. Lakini si maana yake kwamba labda kama ndio umevaa hiyo hirizi kwamba uende nayo chooni ukafanya nayo nini, si maana yake. Maana yake kwa kuwa ile si Qur'ani, wewe mwenyewe ulikushajua kwamba Qur'ani maeneo gani haitakiwi, kwenye maeneo hayo hutakiwi kuwa nayo. Kama vile Mtume sana alikuwa akivua pete yake akiingia chooni, anaiweka nje. Sasa leo ukiweka hirizi yako nje, akitokea mtu akiiba utajua wewe. Allahu a'lam.
napelekea mbali nipo kwamba mfano mtu anayo ile akaamini akaitakidi kwamba ninajikinga kutokana na hirizi yangu hii ambaye asinishike,
Sijakufahamu.
kwamba ile kavaa hirizi kwamba kinga haitompelekea kuamini kwamba mimi kinga yangu ndio hii. Mfano.
Sasa hili jamani, hili nilizungumza darasa iliyopita kama mnakumbuka. Hiyo kuitakidi hivyo si kwa hirizi tu, nilisema hata panadoli. Si unakula panadoli? Ile ukiitakidi kwamba mie panadoli yangu hii ndio inatuliza maumivu hii, shirki.
Hizi nayo tuko pamoja eh? Vile ukiitakidi kwamba daktari fulani kasoma China miaka 10, kwamba bwana yule jamaa yule ukenda wewe unapona tu, tupo eh? Utakuwa umefanya nini? Shirki. Hiyo si kwa hirizi tu shekhe, chochote utakachokiitakidia kwamba hichi ndiyo kifanyaji ya hicho jambo, basi utakuwa umekosea. Lakini mponyeshaji ni nani? Ni Allah. Lakini Allah kuponyesha kwenyewe hakusema kwamba hapo ndo anakuponyesha tu kumiujiza, hashindwi. Lakini yeye aponyesha watu na akatuhimiza kupitia mtume wake kwamba tujitibie. Kwa nini tujitibie? Ilikuwa si atutibu tu mwenyewe basi? Yeye ndio Shafi. Lakini huko kujitibia ameweka kwamba lazima tumuombe kwa kutafuta sababu. Ndio kama hivyo, ende ukatafute Panadoli, ndio sababu eh? Sijui ukatafute sijui Vivian, tupo eh? Ni sababu uende ukatafute habasoda. Kwani hata Nabii Ayubu alayhi salam kwa mfano alipoumwa keshamwambia Allah, inni massani yadhurru minashaitani. Kwani simwambie tu basi bwana wewe ushapona, mponyeshe tu. Lakini alimwambia urkudhu birijlika hadha mughtasilun baridun wa sharab. Kwa hiyo hawezi kumponyesha tu hivi hivi. Kaambia a mimi mwenyewe madonda matupu, ambia wewe fyekuza mguu wako, maana ukipiga madonda waweza kupiga fyekuza fyekuza tu mpaka toka maji. Anaambia haya baridi utakunywa, mengine utafanya utajipaka. Kwamba lazima kuna kitu utumie, Allah ile shufaa yake aipitishe kwenye kile kitu. Kama vile tulivyowekewa kwamba Allah anaruzuku, lakini ukikaa nyumbani tu utakufa, hakuruzuku. Ni lazima ukajihangaishe. Sasa Allah ni raziki akuruzuku kupitia hicho ambacho utakwenda kujihangaishia. Sio kama nafahamika. Kwa zile asbab, wala kuziendea asbab hazionyeshi kwamba munafi atawakkul, kwamba labda kunaonyesha kwamba huna tawakkuli bwana wewe. Kule kuziendea basi ndio inaonekana kwamba wamtegemea Allah, kwamba Allah nakuomba na kula hii panadoli Allah niponyeshe. Sawa eh? Ni hivyo. Wallahu a'lam.
Na dawa ya rumbwata maana mfano ukahisi kwamba rumbwata ni
Sema leo kwenye Rumbwata. Ehe, vipi?
dawa ya rumbwata, ukahisi mfano hapa ni rumbwata hii, dawa yake nini?
Rumbwata. Dawa yake mfuate Sheikh Suleiman yuko kuna hospitali hapa. Mimi sitoi dawa hapa Sheikh.
Mimi shekhe nauliza kitu kimoja sana.
Naam.
Kuna hizi karatasi mlizopewa au wanazoandika mafundi, unakwenda zinapachikwa kwenye dari au kwenye boriti, zinapepea kwenye maduka au kwenye majumba ya kawaida. Karatasi zile tunaambiwa ni azima, ziko katika sehemu gani katika
Sehemu zake ni hizi hizi. We hukumu mambo. Yaani hapa mimi nimekupeni kitu tupo eh? We mwenyewe utakuwa mufti kwenye hili. Kuna misimamo mingapi nimesema? Tupo eh? Kwa hiyo msimamo wa kwanza, chochote kile, iwe Qur'ani, iwe dua, iwe nini, kuvaa we haifai kupachika kwenye nyumba na kwenye gari zako popote, haifai. Tupo. Na kwa msimamo wa wengine, ikiwa ni dua, ikiwa ni Qur'ani, wewe kuvaa si tatizo, kuning'iniza kwa nyumbani kwako si tatizo, kuweka kwenye gari yako si tatizo. Tuko pamoja. Madhali ni adhiya min kitabillahi wa sunna. Sasa na wewe uko wapi katika hizi gari mbili? Tupo eh? Kwa nasema hukumu utahukumu wewe mwenyewe kwa kutizama, je, kwanza hichi kilichopachikwa ni kitu gani? Tupo eh? Lakini hapo kuna kesi nyingine, kujua sisi kwamba hichi kilichopachikwa ni kitu gani. Saa nyingine unakwenda kuangalia, wewe unajifanya mufti, unatoa fatwa, hii shirki talasmu, hii kufuru, kwa sababu haujui tu, pengine ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala, majina katika majina ya Allah wewe hujui. Pengine umekwenda kuona minambari nambari tu, minambari, ukiona nambari kufuru shirki. Tuelewana? Hii darasa leo itakuwa ngumu hii. Yuko wapi Adil? Utapata komenti nyingi sana hii. Tayari.
Kwa hiyo wewe tizama tu kwamba kilichoandikwa nini, kama ni vitu vya ajabu ajabu tushasoma huko nyuma basi ingiza, wote wanakubaliana. Kama ni vitu havieleweki, wote wako kauli moja Maana wale wanaosema kwamba hizi zafaa lakini zile wamekataza, na wao pia hawakubaliani nazo. Tuwafahamiana? Kwa hiyo ambazo si katika adhiya na si katika kitabu Allah, maulama wote wanakubali hivyo. Vipi? Hazifai. Tofauti iko kwenye nini? Kwenye hizi adhiya ndio wamekatika. Wengine wanasema na hizo nazo hazifai, wengine wanasema hizi hazina nini? Hazina shida. Kwa hiyo kwako wewe tizama hichi, lakini nimesema hata ukitizama kuna mengine waweza tizama wewe ukaona hii ni katika yale yenye shida haifai, kumbe ni katika adhiya, ni katika adhkari pengine. Unaweza kuona wewe nambari zimeandikwa, wewe ukiona nambari unasema shekhe, wewe lugha ya Kiarabu inasomeka aina hizo mbili. Tusomeni sawa. Lugha ya Kiarabu inasomeka kwa herufi, lakini pia inasomeka kwa nini? Kwa nambari. Narudia, lugha ya Kiarabu inasomeka kwa herufi na pia inasomeka kwa nini? Kwa nambari. Ukitoka hapa kalithibitishe hili, hata ukienda kwenye baadhi ya kamusi za lugha, basi kwa mfano ukienda kwenye Bunjit, nenda katika kamusi Bunjit, unaposoma herufi anakuambia, kwa mfano ukienda babul alif, atakwambia alifu ni harfu ya kwanza katika mabani, tupo na harufu hii katika utamshi ni harufu inatamkwa kutoka wapi, alafu anakwambia na harufu hii ukija kwenye hesabu ni harufu ya ngapi. Kihesabu anakwambia ni harufu nambari ngapi, zote kila herufi kaitajia. Tofahamiana? Hata msiitikie nyie, msiitikie, lakini iko hivyo. Kwa hiyo saa nyingine watu hawatumii herufi, watumia nini? Nambari. Wewe na mimi ambao bado usomaji wetu uko chini, alafu ukajikweza mwenyewe ukaanza kujiona wewe mufti na zaidi ya mufti, ukaanza kutoa nini? Sisemi fatwa, fyatua. Si fatwa, fyatua. Unatoa fyatua ukafyatua, kufru, shirki, talasimu ile. Kwa kuwa umeona nini? Nambari. Saa nyingine wanaandika aya kwa nambari. Saa nyingine wanaandika ismu min asma'illahi ta'ala kwa nambari. Kwa ufupi narudia tena, tuwe na heshima katika kusoma kwetu. Ukiona kitu hukijui, Allah sikatupa njia, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wallahu a'lam. Tayari shekhe wangu umepata pa kuweka Kwa hiyo hukumu utatoa wewe mwenyewe kwa hicho kilichopachikwa. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.